Klabu ya Simba imekutana na ushindani mkubwa dhidi ya miamba ya Afrika na nje ya Afrika kwenye vita ya kumpata kiungo Daba Diakite kutoka Djoliba FC ya Mali. Timu kama Pyramid, Sheriff Tiraspol ya kule Moldova ilikuwa inamhitaji Diakite mwenye umri wa miaka 21, ambapo msimu huu akiwa na Djoliba FC ya Mali amecheza mechi 35 na kutengeneza mabao mawili, na kuna wakati Manchester United pia walimtajwa kumuinda Diakite, mchezaji huyu nyota, kwa ajili ya kwenda kushiriki kwenye timu ya vijana pale Manchester kwa ajili ya msimu uliopita, lakini hakufanikiwa. Dili lake liliota mbawa, baadhi ya vitu hakuafikiana mpaka akashindikana kwenda kucheza soka pale kwenye klabu ya Manchester United. Mkataba wa Diakite ni kwamba ulimalizika Juni 30, 2025, ambapo tunaelekea kwenye dirisha hili kubwa la usajili na watu wengi wanabaki kusubiria kwamba ni mchezaji gani huyu. Sasa sio hivyo tu, sio Trabzonspor ya Moldova, lakini vile vile Pyramid, hata vile Esperance Tunis kutokea pale Tunisia, na wameingilia kati dili hili na wameanza kutafuta mawasiliano na wakilishi wa kiungo wa ulinzi wa klabu ya Djoliba FC ya nchini Mali, ambaye bwana wanamuhitaji kwa ajili ya msimu unaofuata 2025-26 kwa ajili ya kwenda kumtumia ndani ya kikosi cha Esperance Tunis, ikiwa Esperance wanajiandaa na michuano mikubwa barani Afrika, ikiwa ni pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kutokana na msimu uliomalizika kwao haukuwa bora, kwa sababu wakufika kwenye hatua ambazo wamezoea kufika hatua ya nusu final pengine na final. Wamekuwa wanafanya sajili katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kujiimarisha katika maeneo yao ambayo wanaona msimu uliopita walikuwa na mapungufu, lakini wakiwa wanawaza zaidi michuano mikubwa. Kama tunavyojua, Esperance Tunis ni title contender wa michuano yetu kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini vile vile ukiangalia Pyramid nao ni watu ambao tunaweza tukasema sasa hivi ni title contender kwenye michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Simba naye ni challenger contender wa michuano hii mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika kwa namna ambavyo amekuwa akiapproach kwa misimu ambayo amefanikiwa kufika hatua ya robo final. Maana yake anahitaji wachezaji wakubwa ili kufikia level kubwa zaidi barani Afrika. Ili uweze kupata wachezaji wakubwa ni lazima ufanye scouting iliyo bora. Faida ya kumpata mchezaji ambaye ana umri mdogo, maana yake akideliver kwenye ule umri una advantage ya kumtumia kwa takriban misimu 9 hadi 10 kutokana na umri wake ambayo nayo. Maana yake akienda kufikisha miaka 31 utakuwa umenufaika zaidi kwenye wa jinsi ambavyo utakuwa umemtumia, ubora ambao utakuwa nao. Lakini tunajua kwenye eneo la kiungo sio eneo ambalo unaweza ukamtegemea zaidi mchezaji kwa ajili ya kufunga, hususan eneo la kiungo wa chini, eneo la kiungo mzuiaji. Na ukimwangalia Diakite ni kiungo mzuiaji eneo la chini. Kafanikiwa kutengeneza pasi mbili za magoli kwenye michezo 35 ambayo amecheza kwenye ligi ya pale Mali msimu uliomalizika 24-25. Lakini sio mbaya kwa sababu ni mchezaji ambaye anakuja kwenye eneo hilo akiwa Simba ameondokewa na mchezaji kama Ngoma, lakini wanahitaji msaidizi ambaye atakuwa ni bora zaidi ya Ngoma, zaidi ya Kagoma, ambaye ana energy kubwa ama hahitaji kucheza dakika 45 pekee ambazo zitakuwa zimemtosha, bali unahitaji mchezaji ambaye energy yake ni kubwa, unaweza ukamtumia walau kwa dakika 80 hadi 90 kwa kila game na akawa na matokeo na performance ile ile. Kwa hiyo na mimi sishangai kuona Simba hichi ambacho wanakifanya na kutafuta wachezaji wa pengine tutegemee kwenye deliver yao itakuwa ni hipi katika msimu unaofuata. Kama deliver itakuwa mbovu, maana yake watapaswa kuachana na hao wachezaji ili kutafuta mchezaji mwingine ambaye atakuwa ana deliver kwa wakati ule ambao wao wakiwa wanahitaji. Lakini mimi naamini kila mchezaji ambaye wanamfuatilia kwa msimu huu ni mchezaji ambaye wanaamini kwamba msimu unaokuja basi watakuja kuwa na matokeo mazuri.